Itikieni bwana. Yeah, kwanza kabisa niwakumbushe tu kidogo, nyewe waandishi wa habari ndio watu mwenyewe najua hii taarifa mnayo, nyewe ndio mlimrekodi mtu akiwa anaongea, tunakwenda Morocco, tutakwenda kutinga nusu finali, si nini? Basi kumbe itakuwa alielewa vibaya. Jamani, niwaambie kitu kimoja cha kwanza kabisa ambacho nataka niwathibitishia kwamba siku hiyo kazi yetu tutakuwa tumeenda kwa ajili ya kuwacheka. Hii ni timu ya wananchi na uzi wetu tunaujua wa kimataifa ule wa haya, si ndio? Tunaujua. Ni tofauti na jezi za wenzetu ambazo wenyewe huwa anaingia ndani ya design Whozu anampa kaki anauza. Sisi tuna uzi wa maana. Na nataka niwathibitishie watu wote mlioko hapa, kuanzia waandishi wa habari mpaka walioko mtaani mpaka makolo wenyewe, shangilieni, nchi imepata uhuru. Nasema nchi imepata uhuru kwa sababu Tanzania ilikuwa haijawahi kupata uhuru. Iliyopata uhuru ilikuwa ni Tanganyika. Ya, ndio ilipata uhuru mwaka 1961.
Exactly.
Ya, sio Tanzania. Sasa hivi Tanzania imepata uhuru kupitia kwa Young Africa. Sasa hivi tunatembea vifua mbele, watu wote wanaijua Yanga ni nini. Niwahakikishie tu kwamba tunaenda kucheza South Africa. Kule South Africa tunapoenda, tunajua ni maarufu sana kwa mapiano. Simba pale kuna vijana wenye uwezo wa kudance, tukawabeba tukaenda nao kwa pamoja. Ita Saidog na Baleko wazuri kwa mapiano wale. Ya, tukawachukua tukawatumia hata kabla game kuanza zile siku mbili pale, tukaandaa bonanza. Kuna kazi nyingi. Kivumbi pale wanaenda tu wenye vipaji, sema hawajatoka tu. Yeah. Kwa hiyo niwathibitishie kwamba mnahitajika kwa wingi siku hiyo tukawacheke. Mtu akifanya makosa achekwe. Hatuna muda wa kulealea. Achekwe tena achekwe kweli kweli. Nasema hivi, mimi kabla ya siku yenyewe tarehe 5 nitakuwa natembelea majumbani mwao kuwacheka. Sisi wananchi na wananchi ana haki kuongea chochote nchini. Jamani, ni aibu. Ni aibu iliyoje, tuvumilia vya kutosha. Mpaka tunaita watu hivi kuwafikisha hadi mikoani. Kwa hiyo kuna watu kwa Kigoma, kwa Waha wanatafuta pa kusemea hawana, lakini msemaji wao ndo ni mkoa hapa leo, mtoto kutoka Kigoma. Nasema hii ni aibu, inatakiwa wachekwe. Kuna adhabu zingine sio mtu paka apigwe, sababu huwezi kuwapiga wale watu wazima ovyo. Ni watu wazima, sio lazima paka tuwapige. Sisi tutakachokifanya ni kuwacheka, tutajumuika kwa pamoja. Na uzuri tumeona haiwezekani tuwacheke peke yetu. Unasemaje boss Koi?
Eh.
Hatuwezi kuwacheka sisi peke yetu, tunalo kundi kubwa ambalo linahitaji kuwacheka hawa watu. Kwa hiyo tukutane pale ukumbi huu hapo Ya, kwa pamoja, lipia kiingilio chako uje tu enjoy tuselebuke.
JNCC.